Leo jiwe limemkubali Allah. Simama. Simama hapa hapa, wageukie watu. Wageukie watu. Njoo hapa Masele. Mmemwona Masele? Masele huwa yani nikimuona nafarijika. Masele kaingia dini, mimi ndio niliyosababisha huyu bwana aingie kwenye dini ya Allah. Anashinda msikitini. Hivi kweli jamani, mimi nakosa kweli? Semeni nyinyi, anachofanya Masele na mimi napata. Ndiyo Masele, usiniangalie. Nachofanya, yani unachofanya na mimi nimo. Wallahi mzee wangu huyu alikuwa Mkristo, lakini sasa hivi angalieni umri wote anaomalizia msikitini. Alikuwa anaimba kwaya. Haya uzee kama huu kuimba kwaya, bwana nipeleke wapi? Kaa pale Masele. Watu wa Yanga na Simba mnapenda sana timu zenu, si wakatazi, pendeni, lakini cha kwanza ni Mungu Allah, haya mengine baadaye. Wallahi nakwambieni, mnapoenda katika viwanja kwanza salini, mswali kabisa, vipindi vinawapita, mtakwenda kuulizwa. Allah hajui mchezo. We kiama mwambie tu kwa nini la asiri ukuswali, alafu mwambie kulikuwa nasubiri mechi, utaonana naye. Mpira unaanza saa 10, swali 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 dhuri. Mpira unaendelea saa 10, nenda na kilago chako, tafuta pembeni, swali, endelea na mechi yako mpaka unamaliza. Sijakataza mpira mimi, sijawakatazeni, lakini mnapitwa kuswali kwa sababu ya kuangalia mipira. Sijakataza, lakini angalieni muda huu mnaoangalia mpira, mwenye aliyeniumba nataka aabudiwe au hataki? Nimekukumbusheni tu. Kuna mtu anataka kusilimu, takbiri. Haya, mlete tumsilimishe tupate fadhila. Mlete tumsilimishe tupate fadhila. Yuko wapi? Mwite, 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 mwite. Allahu Akbar. Alafu mchungaji atasalimia. Kidume hicho cha Allah kinasema kinataka kuingia kwenye dini ya Allah. Takbir. Njoo mdogo wangu hapa. Pita hapa kaka yangu. Wallah, kijana mdogo kabisa. Namsilimisha mwenyewe, ndio kazi yangu. Jina lako shehe, kabla hujasilimu?
Peter.
Peter. Unajua maana ya Peter wewe? Unajua maana ya Peter? 4:42 Yesu anasema alimwangalia Petro akamwambia we ni Kefa, maana yake jiwe. Maana yake huyu ukisikia Peter maana yake jiwe. Leo jiwe limemkubali Allah. Mashaallah. Ulikuwa dhehebu gani?
Mimi ni kwa Roman Catholic.
Huyu alikuwa Roman Catholic. Sasa hivi anaamua kuingia kwenye dini ya Allah. Wakati anasilimu, fanya dua. Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawaba. Wakati anasilimu muombe Allah unachokitaka. Nifuatishe ninachosema. Sema shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu bali ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu bali ni mtume wa Mungu.
Takbiri! Hapa alipo Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake.
Kusamehewa kwa huyu na sisi tupate nuru ya kusamehewa madhambi yetu leo siku ya Ijumaa. Tuseme amin. Ndugu yangu ulikuwa Petro. Sasa kuna majina mazuri mazuri, kuna Abbas,
Na
kuna Halfan, kuna Habib, Yasin, mambo majina mazuri mazuri. Unataka jina gani kati ya hayo nilikuchagulia?
Yasin.
Yasin, takbir. Yasin wal Qur'anil Hakim. Amechagua jina la Yasin. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe umri, ufe unafanya ibada.
Asante. Asante.
Kaa chini. Nuru yetu tumeipata leo siku ya Ijumaa. Simama hapo, simama hapo. Nani anamwahidi kumnunulia kanzu huyu? Anayemwahidi kumnunulia kanzu leo hii, muone yule kijana yule, yule kule, umemwona? Umemwona aliyonyosha mkono yule? Simama, simama, njoo. Njoo, njoo. Ukimaliza tu. Umemwona yule kijana huyo? Umemwona huyo? Unapata kanzu yako. Kanzu safi. Kofia. Nani anampa kofia? Kofia hapa. Umemwona hapo? Unachukua kofia hapo, sawa eh? Huu ndio Uislamu. Inshallah, kaa chini. Kabla sijatoa shukurani kwa Sheikh Abbas, Sheikh ambaye ananipenda na mimi nampenda, Sheikh ambaye ananiombea dua na mimi nimuombee dua, Sheikh ambaye anaongoza msikiti uliokuwa katikati ya mji wa Dar es Salaam, katikati ya Tanzania. Huyu naye hakosi fitna, na yeye tumpe ikhlasi moja. Mwenyezi Mungu amkinge na fitina zote. Ikhlasi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah pamoja na yeye tumpe ikhlasi moja mzee aliyejenga msikiti huu. Mwenyezi Mungu amuongoze, atoe tena kujenga misikiti mingine na mwisho apate mwisho uliyekuwa mwema. Mzee Saidi Salum Bakhresa. Ikhlasi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwisho na mimi hapa mnipe dua. Nitakuja kuwaaga, naenda kupambana na makafiri 240. Haki ya Mungu nimewaambia hao 240 wachache. Nataka muwe 500. Na waweza mimi na wamudu. Au na wamudu. Tulimaliza nao Nairobi mada kati ya Mungu na Yesu, yani Allah na Yesu, nani kamuumba mwenzie? Wao wanasema Yesu kamuumba Allah. Afu mimi kidume nasema Allah kamuumba Yesu. Dakika 20 20. Kidume kimepiga we. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno akaja kwetu akafanyika Mungu. Vyote mnaviona vimefanyika kwa huyo. Akapiga we 20 zikaisha. Akaambiwa haya mzee panda Ustazi Mazinge. Kwanza nilipigwa takbiri kama 4. Takbir, takbir. Nikasema Yesu hawezi kumuumba Allah kwa sababu nikapiga ayatu kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'buduhu sinnatu wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Nikaipiga mpaka mwisho, nikatoa tafsiri. Nikamwambia Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, halali, hasinzi wala hachoki. Nikasema sifa hizi tuzitafute kwa Yesu, kama anazo kamuumba ye Allah, kama hana kaumbwa. Wewe unafanya mchezo na mapito yangu mishe. Wewe mimi natisha. Kaa hapo hapo. Kapiga haya. Yesu amepanda kwenye jahazi na wanafunzi wake, akapitwa na usingizi akalala. Wanafunzi wakamwendea wakamwambia Yesu, Bana Yesu, tunaangamia, amka. Akaikemea bahari. Amin kaka. Amin, mashallah. Akaikemea bahari Bwana Yesu akasema, bahari tulia. Bahari ikatulia. Nikauliza, Ni Mungu gani aliyeumba amelala anaamshwa na aliyewaumba? Kwanza alafu nikaambia kawaida ya Allah huwa halali, kwa sababu ukilala ukizini hatojua. Nikapiga Yohana 4:4. Yesu amekwenda kijijini akamkuta punda, akawaambia wanafunzi, nendeni mkaniazimie yule punda, baadaye nitakuja nimrudishe. Aya ya kurudisha punda hakuna. Nikaambia Yesu hawezi kuumba kwa sababu kazulumu punda wa watu. Mungu aliyeumba huwa hana dhuluma. Tukamalizana vizuri. Mchungaji anajua huyu hapa. Hawa wachungaji ukimkuta kanisani wanavyofoka hao, kwa jina la Yesu, haleluya. Nyinyi wote mumuoni Yesu, namuona peke yangu. Eti anamuona peke yake, wengine wote hawamuoni. Haki ya Mungu, wewe Allah amekunusuru mdogo wangu. Ungeenda kuchomwa bila sababu. Unaenda kuchomwa bila sababu. Unaenda kuchomwa bila sababu. Wallahi, Muislamu yoyote inafika kiyama ameenda motoni, ajilaumu nafsi yake, ajilaumu mwenyewe. Lakini Jannat Firdaus iko wazi juu yetu. Tena Allah anasema kabisa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Yani Mungu kakutangazia kabisa, sa motoni nenda mwenyewe, nenda. Wale ambao mnataka namba zangu, nakupeni namba zangu. Fungueni simu zenu, fungueni namba, fungueni simu. Alafu nataka mnisumbue sana kwa maswali. Ewe nisumbue tu, mimi nataka nife nasumbuliwa ili nipate thawabu nyingi. Ndio 0788 74 74 27. Hiyo Airtel. Yaani hiyo upotei, yani hiyo unasema tu 0788 74 74 27. Voda 0767 27 69 80. Nimemaliza. Nitafute muda wowote, nitafute 0767 27 68 27 69 80. 27 69 80. Voda ya 67. Tumwombee sana dua yeye, waziri mkuu, wabunge wake. Tunachokiomba Mungu amjalie nchi hii aiongoze iwe na amani na salama, na mwisho tupate maisha yaliyokuwa mema. Tuseme amin. Sheikh Abbas, mimi nikuombe inshallah umalizie, lakini mchungaji, salamu tu. Njoo utoe salamu, uambie mchungaji ulikuwa wa wapi. Toa salamu inshallah, alafu kisha tumkabidhi Sheikh Abbas.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa nafasi nyingine tena kuwa katika dini ya haki, dini ya Uislamu, dini pendwa, dini yenye muundo mmoja duniani kote, dini yenye kitabu kimoja duniani kote, dini yenye utaratibu mmoja namna ya kuabudu duniani kote. Ndugu zangu, mimi nilikuwa Muislamu hapo kwanza. Niliondoka katika Uislamu nikiwa na miaka 18. Niliingia katika Ukristo. Nimefundishwa na kusomeshwa katika vyuo mbalimbali vya kanisa, na baadaye nikafika hapa Dar es Salaam, nikachukuliwa na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo hili la Dar es Salaam, hapo Azania Front Husa House, mtaa wa Pamba, kanisa la KKKT. Nimefundishwa pale, nimepelekwa chuo cha theolojia huko Usange Kilimanjaro, nikasoma theolojia ya uinjilisti miaka 3.
Kisha nikaajiriwa kama mwinjilisti katika kanisa hilo la KKT kwa miaka 8. Nikafanya kazi kama mwajiriwa yeyote yule wa serikalini. Nilikuwa nalipwa mshahara, posho ya maji, posho ya umeme, posho ya usafiri, simu, vocha. Nilikuwa napewa kiasi cha fedha cha 1,500,000 kwa mwezi mmoja. Kanisa kuu la KKT pale Posta. Nimetumika hapo miaka 4, nikatumika kanisa la hapa Kariakoo, kuna kanisa hapo la KKT. Nimetumika kanisa la KKT Magomeni Mviringo, nimetumika kanisa la KKT Mji Mpya, nimetumika kanisa la KKT Kimara Korogwe, nimetumika kanisa la KKT Kibamba, na baadaye nilipotoka sasa nimekuwa mchungaji wa kanisa la Kipentekoste. Na kwa sababu hiyo nimejifunza mambo mengi katika kanisa tangu nikiwa kwenye uchungaji katika chuo cha theolojia katika vyuo vitatu. Nimejifunza mambo mengi, nimegundua haki ipo ndani ya dini ya Uislamu.
Takbir!
Na kwa sababu hiyo ilikuwa kazi, sio kazi rahisi mimi kuingia katika Uislamu. Ilikuwa sio kazi rahisi kwa sababu tayari niko kwenye cheni ya system ya kanisa. Haikuwa kazi rahisi kutoka. Lakini namshukuru Mungu, mara baada ya kupewa certificate yangu ya kuondolewa sasa kwenye system ya kanisa, ndipo sasa nikaamua kuja kulitaka, yani kusilimu. Nilisilimu katika msikiti wa kata Makukula pale Buguruni wiki 4 tu nyuma zilizopita. Nafikiri ninyi mnajua katika mitandao ya kijamii, ukisearch pale mchungaji asilimu utaona ile tukio. Lakini hata hivyo niliomba, nilitumia vyombo vya habari kuomba wadhamini wajitokeze kunijengea msikiti, ambapo mimi nilinunua eneo hapo Vigwaza ambapo nilikuwa nataka niweke kanisa, lakini baada ya kusilimu nimeamua sasa kujenga msikiti. Hilo eneo ni eneo ni kubwa, lakini sasa nikasema nitamwomba Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aje anisaidie. Namshukuru Mungu, Sheikh huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amenyenyekea sana kuona maamuzi yangu ya mimi kurudi katika dini ya haki. Amekuja tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu na kamati yake ya mkoa na wafadhili wake walikuja pale Vigwaza, niliwapokea. Nilimwambia pia Sheikh mkuu wa mkoa wa Pwani alikuwepo. Nafikiri nyinyi mnaona lile zile kazi, amini ujio wa Sheikh mkuu katika mtandao mnaweza kuona. Nimeahidiwa kujengewa msikiti. Sasa kitu ambacho kilichokuwa kimenifanya nije kuomba ni kupanua eneo. Ile eneo ni dogo sana nililotoa. Sasa kuna eneo ambalo lipo linapakana na ile eneo ambalo mimi nimelitoa, ndio sasa tunataka tununue. Wametuambia milioni 3, nikaomba wakaniambia milioni 2 tutakuuzia. Umeme upo, maji yapo. Kwa hivyo hilo ndilo eneo sasa nataka nilinunue. Hapo Vigwaza ninapoishi mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa shina katika hicho kitongoji ngazi ya chama na serikali. Hicho kitongoji hakina msikiti, hakina madrasa. Waislamu wako wengi sana, wengi mno. Hebu imagine. Na makanisa ndio yametuzunguka pale, makanisa yamechukua maeneo makubwa sana. Nikasema naomba Mungu anipe wepesi nichukue maeneo makubwa kwa ajili ya maslahi mapana ya Waislamu waishio kule. Kwa sababu hiyo kuna kiwanja kimepakana na mimi kinauzwa milioni 2, mita 20 kwa 26, na kiwanja kingine mkono kushoto mita 20 kwa 20, hizo the same bei yake wanauza shilingi milioni 2. Ni kiwanja viwanja vizuri ambavyo vinaweza vikaongeza ukubwa wa eneo. Kwa sababu hiyo mimi tangu Sheikh mkuu alipoondoka pale, asubuhi yake nikatangaza na vyombo vyangu vya Injili. Nilikuwa na vyombo shehe vya Injili, spika kubwa zile za Videk, nikafunga nikatangaza Waislamu wote sasa waje wajirejisti kwa ajili ya kuanza madrasa. Wamama wametokea wengi sana, watoto wamekuwa wengi sana. Kwa kweli ndugu zangu katika imani, nimeanza darasa la madrasa watoto wakiwa 38 kwa siku moja. Leo hii nina watoto wengi sana, na wachukua walimu kutoka pale pale Vigwaza, ingawa hawana taaluma nyingi nzuri, lakini hao kwa level yao wale watoto wanafundishwa mpaka leo wanafundishwa wale watoto. Lengo langu kuu, nataka niangalie kuona namna ya kurithisha imani kwa wale watoto wa Kiislamu, kwa sababu Wakristo wametumeza Waislamu kwa mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Wakristo wametuzidi katika elimu. Lazima Waislamu tuelewe hili. Elimu wako juu sana katika maeneo, kuodi maeneo, viwanja wako juu sana, kiuchumi wako juu sana, na Waislamu wengi wanaingia kwenye Ukristo kwa sababu ya mambo hayo matatu. Na Mungu atusaidie. Naombeni sasa kwa sababu hiyo, kwa hizi sadaka mlizozitoa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, nawashukuru sana tena sana. Mnaweza kuchukua namba zangu za simu kwa sababu kuna mahitaji mengi kama hayo ya kununua hayo maeneo mengine yaliyopakana na sisi, basi mnaweza mkanisaidia pale ambapo mtakapokuwa na uwezo. Namba yangu ni 0674 0674 41 28 22, 0674 41 28 22. Mkitoka hapa naombeni sana wenye juzuu ama mnisaidie nipate juzuu ama za kutosha, niende nikawape watoto wangu kule ili tuendelee na masomo yetu. Asanteni sana.
Haya, mmesikia hiyo story? Mmesikia hiyo story yake? Maana wengine mnasikiliza tu hata historia huyu alikuwa Muislamu. Baada ya kuwa Muislamu umri wa miaka 18 akaacha. Akasomeshwa na kanisa la KKKT, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ili kanisa limeanzishwa Uingereza na mtu mmoja anaitwa Martin Luther King. Yeye historia anajua hiyo. Martin Luther. Huyu hapa amerudi kwenye Uislamu. Sasa vile alivyovitaja hapa kwa matajiri wa Dar es Salaam, wanaondoka na Pajero mpaka pale wanalipia tu, naambia fanya kazi. Haki ya Mungu, hasa milioni 5 hela ni hela nayo kwa Waislamu wa Dar es Salaam. Ni hela. Hizo ni hela kweli hizo, mpaka tunahangaika tunapiga kelele, ni hela. Sio hela. Lakini sasa nikupe taarifa. Huku hakuna kupewa pewa. Hakuna posho huku. Huku hakuna posho. Kama zile ulizokuwa unapewa milioni 1, sijui milioni 1,500,000. Zile posho ulizokuwa unapewa wewe, ningekuwa napewa mimi, Wakristo wote nishawamaliza. Lakini sasa huku posho hamna. Inshallah watakayejaliwa, wapo wenye imani zao, inshallah watakuona. Usikate tamaa. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shabas, nikuombe wewe ndio utahitimisha. Sheikh Musa, njoo tuombee dua. Sheikh. Simama. Simama Sheikh Musa. Simama Sheikh Musa. Gogo la Bahri. Sheikh Musa. Nikimwangalia Sheikh Musa haraka haraka.
Nakumbuka Omar Bashir.
Naam. Wallahi umenikumbusha. Alikuwa kama Omar Bashir. Wallahi Sheikh Musa safari kabisa.
Bwana.
Alikuwa bado mdogo sana wallahi. Sasa hivi ndo anikumbusha. Sasa mimi nilikuwa naangalia hii sura wapi? Kumbe wewe. Unajua niliposema safari kashtuka, sasa hajauliza safari gani ya kurudi nyumbani shehe, usio na wasiwasi. Kufa. Wewe ukitaka kujua kufa hakufai, mtafute mzee yoyote barabarani, ukitoka tu mwambie mzee shikamoo, utasikia marhaba. Salama mzee, ambia safi. Alafu mwambie mzee safari hiyo. Alafu utasikia ya kwenda wapi? We mwambie akhera, utasikia ataanza baba yako. Inshallah tukimaliza, Sheikh Musa, tukimaliza waambie Waislamu wasitawanyike, tupeane mikono, kwa sababu tumeshakaa msikitini karibu ya saa nzima. Leo tumemtendea Allah haki yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatulipe Jannat Firdaus. Karibu tupate dua inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye na vita vya Badri aliwaangalia wale wanajeshi 313, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, in tuhlik hadhihi usaba falan tu'bad ala dhahri al-ard. Watu 313 hapo wakishindwa leo, Hutoabudiwa.
Naam.
Waumini wa Mtoro mlioondoka na mliobaki, nyinyi ni wanajeshi wa Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Huwezi ukamkuta mtu amekaa lisali zima msikitini anamsikiliza mhubiri au muadhini au shekhi. Huyo ni mwanajeshi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awalipe kila uvumilivu wenu.
Amin.
Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yenu. Mwenyezi Mungu, tuna watoto wamefanya mitihani darasa la 4, awape pass mark za juu. Mwenyezi Mungu, Sheikh Abbasi, Sheikh Mazinge, Mwenyezi Mungu tunakuomba na serikali yetu kwa jumla, maana kuwataja mmoja baada ya mmoja haiwezekani, lakini kiongozi wa juu lazima atajwe. Mama Samia Suluhu Hassan, mpe busara. Kama kuna mtu anamkalia vibaya, ndio nasema intuhlika hadhihi al-isaba. Nasema ndugu zangu katika imani, mlilolifanya jambo kubwa, na macho ya waumini na Watanzania yanawaangalieni nyinyi watu wa msikiti wa Mtoro. Huwa kuna jamaa wananipigia kutoka nje mara kwa mara. Mungu awadumishe imani yenu, Mungu awalipe malipo yenu, Mungu awatengenezee akhira yenu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rashada birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.